Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea madarasa mbalimbali yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video zetu. Katika darasa letu la leo nitakufunza uradi maalum au dua maalum ya kuweza kufungua mambo yako. Sawa? Katika darasa letu la leo nitakufunza njia maalum, uradi maalum utakaokurahisishia wewe kuweza kutengeneza mambo yako, kuweza kutengeneza jambo lako ambalo unaliona ni zito, lakini ukitumia njia hii basi jambo lako linaweza likawa jepesi kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aidha, unaweza ukawa una tatizo labda la ukosefu wa pesa, unahitajia labda upate wingi wa pesa, unahitajia labda upate wateja katika biashara yako, unahitajia kupanda cheo kazini, unahitajia labda upate kazi, unahitajia labda kutengeneza mapenzi baina yako wewe na mwenzako, unahitajia labda utengeneze uvuto katika mwili, unahitaji labda uweze kutengeneza mazingira ya upendo baina ya wewe na jamii ambayo inayokuzunguka. Dua hii ni maalum sana sana juu ya kuondosha matatizo ya namna mbalimbali. Usiseme najaribu, sema nafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utapata majibu na utapata matokeo kwa kile ambacho wewe binafsi unachokihitajia. Kuna taratibu ambazo unatakiwa kwanza uweze kuzifata, na vile vile kuna shurti ambazo unatakiwa wewe uweze kuzizingatia. Shurti ya kwanza au sharti la kwanza ambalo unatakiwa wewe uweze kulizingatia, basi cha kwanza kabisa lazima uwe una utimamu wa akili, bi maana usiwe na kilevi, usiwe umekunywa pombe au usiwe umetumia kilevi chochote chenye kuzobaisha akili yako. Hichi ni kitu cha msingi. Afu cha pili pia lazima uwe msafi, usiwe labda umetoka kufanya tendo labda la ndoa, hujawa msafi, bi maana hujaoga ukatoharika, usiingie katika hii ibada. Lazima kwanza uwe msafi, ujisafishe mwili wako na mavazi yako yote yawe masafi. Baada hapo utaandaa sehemu yako ya kufanyia hii dua, bi maana pawe ni sehemu tulivu, pasiwe pana miziki miziki, pasiwe pana makelele kelele yaliyopindukia au makelele yaliyokithiri kama magoma goma, pasiwepo hayo. Vile vile utaandaa katika hiyo sehemu yako manukato yaliyokuwa mazuri, aidha perfume, udi au ubani, unachoma katika hilo eneo lako. Na pale ambapo unakapoenda kukaa, kama ni mkeka umetandika au mswala au kitambaa au kitu chochote ambacho unachoenda kukalia, basi nacho kiwe ni kisafi kinachostahili kufanyika ibada hii. Baada ya kuzingatia taratibu zote hizi, sasa kitakachofuata ni wewe kutekeleza juu ya swala ambalo unalotakiwa uweze kulifanya juu ya hii ibada. Cha kwanza katika ibada yako hii au katika taratibu hizi za maombi, kitu cha kwanza kabisa utatia udhu, bi maana utashika udhu, utatawadha. Baada ya kumaliza kutawadha, utakwenda kule ambapo au pale ambapo ulipopandaa kwa ajili ya kufanya hizi taratibu za hii ibada. Kama umetandika mkeka au umetandika mswala, umetandika kitambaa, ili mradi kile utakachokalia kiwe ni kisafi na kiwe kinastahiki kuweza kufanyika ibada. Baada ya hapo, ukishakuwa umekaa sasa katika mkao ambao umeelekea kibla, basi cha kwanza utakachokifanya utaswali sunnatul haja rak'ataini. Utaswali sunna ya maombi, sunna ya haja yako wewe rakaa mbili. Umeona? Utaswali rakaa mbili za sunnatul haja. Baada ya kumaliza sunnatul haja, basi utakaa kitako, utakaa chini sasa. Baada ya kukaa chini, kipengele cha kwanza ambacho utakachoanza kukifanya, basi utafanya istighfari. Utaomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yale ambayo uliyowahi kuyafanya, uliyoyafanya na utakayoyafanya na unayoyafanya zaidi. Basi muombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa kusema astaghfirullah, astaghfirullah mara idadi 100 isipungue. Baada ya kufanya istighfari mara 100, utakachokifanya sasa utasoma Surat al-Ikhlas mara tatu. Utasoma Surat al-Ikhlas mara tatu, na baada ya hapo utafatiza kusoma Surat al-Falaq mara tatu, na baada hapo utasoma surati Nasi mara tatu, kisha utamaliza kwa kusoma Ayatul Kursi mara tatu. Baada hapo utafanya tahlili. Sawa, utafanya tahlili. Baada ya kumaliza tahlili mara 100, la ilaha illallah, la ilaha illallah mara 100. Baada ya kumaliza tahlili, utakachokifanya basi utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bimaana salatu ala nabi mara 100. Utafanya salatu ala nabi mara 100. Na swala za Mtume zipo za namna mbalimbali, kwa utategemea na uwezo wako wewe, ila nyepesi na zoefu ambao tushazoea ni Allahumma salli ala Muhammadi ya Rabbi salli alayhi wasallim. Basi hii utaifanya mara 100. Baada ya hapo utawaombea sasa dua mashekhe waliotangulia mbele za haki, bimaana utaombea dua. Utaombea dua kama uliwahi kufiwa na mzazi, basi utamwombea dua. Utaombea dua jamii ambayo unayoifahamu wewe wameshawahi kufiwa au wameshafariki, basi utaombea dua kwamba hawa Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa thawabu za Qur'ani hizi basi ziwaendee mashekhe wetu waumini wa kiume na wa kike, basi Mwenyezi Mungu awasamehe huko waliko. Ukishamaliza kusoma hii dua au kuombea dua, kuombea maghfira, kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu marehemu, basi utakachokifanya kitu kingine ambacho ndicho ambacho ni cha msingi, utatia fatha. Utatia fatha bi maana utasoma Surat al-Fatiha. Sawa, utasoma Surat al-Fatiha mara moja, na baada ya kumaliza Surat al-Fatiha mara moja utaingia sasa katika kipengele cha usomaji wa hii dua. Na dua hii utaisoma kwa kutumia jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allahu. Hii neno au jina au tamko hili ya Allahu utaisoma mara 7777. Utaisoma mara 7777 kwa tamko hilo ya Allah, ya Allah, ya Allah. Utaisoma mara idadi hiyo mara 7777. Na baada ya kuwa umeshatamka hili tamko, basi ndipo utakaponyanyua mikono yako na utamwambia Mwenyezi Mungu kile ambacho wewe unachohitajia. Huu ni uradi maalum sana ambao inatakiwa wewe uweze kuzingatia, na utaufanya katika muda wa siku zote ndani ya siku 7 mfululizo, ila ni baada ya swalati subhi. Hili ndio la kuzingatia. Kila baada ya swalati subhi basi fanya taratibu hizi, umeelewa? Nayo iwe ni kwa mfululizo, masiku mfululizo yasiyopungua masiku mangapi? Masiku 7. Dua hii hailengi sehemu moja tu katika ufanyaji, kwa kile ambacho wewe utakachokuwa unachohitaji, kwa shida ya namna yoyote ile ambayo wewe utakayohitaji, basi tumia uradi huu, tumia njia hii, na kuhakikishia haitopita muda mrefu kabla hujapata kile ambacho wewe unachostahili, kabla hujapata kile ambacho wewe unachokihitajia. Kwa hakika na kuthibitishia, kwa sababu ni jambo ambalo binafsi nimelifanya sana na nimeweza kupata matokeo, majibu yaliyokuwa mazuri katika utaratibu huu mimi ambao ninaokufunza hapa. Sawa. Huenda una mambo magumu, huenda una shida ambayo imekuandama, huenda una jambo ambalo limekukalia kooni, unashindwa namna gani ya kuweza kulitatua. Basi tumia uradi huu ya Allahu katika utaratibu huu ambao mimi nitakaokuwa nimekufunza. Kwa kama unahitaji visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza ukafika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Na kama labda unahitaji kufanya mawasiliano na mie, basi namba zangu au namba zetu zipo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa pia namba zangu zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.